Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wapenzi watazamaji wa Tamtam TV, karibuni sana sana sana, maana niliwamisi sana. Karibuni sana, msisahau kuangalia kipindi chetu. Hapa niko mbele yenu ni mtoto wa Kingoni. Karibuni sana. Ninachotaka kukiongelea leo, utawezaje kumrudisha mpenzi wako ambaye aliyokuacha? Na mada nne za kuongelea. Wapenzi wafuatiliaji, naombeni kweni makini mnisikilize ambacho nakiongea. Utawezaje kumrudisha mpenzi wako ambaye aliyokuacha? Kuna sababu nyingi ambazo alikuacha, pengine kuna namna nyingi, mambo mengi, sababu nyingi. Lakini kama ni mwanamke ambao umeachwa na mpenzi wako, pengine alikuacha unauza duka au upo saluni au unafanya biashara yoyote ile tofauti tofauti, Kakuacha katika mazingira hayo pengine. Sasa ufanyeje aweze kurudia? Lazima mwanamke huwe na thamani ya kujiweka. Kama alikuacha unauza duka, basi jiongeze. Kakuacha unauza duka la rejareja, Basi fungua duka lingine la jumla. Hata wale wanaokuzunguka, lazima mimi nasi watamtafuta tu, watampigia hata simu au wakikutana sasa, bwana nimekutana na shemeji bwana, si ulimwachia pale duka moja? Nimemkuta Mbezi kafungua bonge duka la jumla. Basi zile skendo anazozisikia huyu ataenda kumwambia hivi, shemeji nimuona bwana yupo hivi, yupo hivi. Lazima nafsi yake itafanyaje? Itamuumiza. Nimemwacha mke wangu kumbe yupo hivi, kumbe yupo juu hivi. Lazima mwenyewe kuna kitu pale ambacho atakihisi, atajuta kwa nini alikuacha. Lakini sio mwanamke mpenzi wako kwa kuacha, basi wewe upo tu ueleweki, sijui hata yani upo upo. Kama ulikuwa umevaa gauni la 5,000 au 10,000, basi vaa gauni hata la milioni 1 au la 50,000. Suka nywele zako vizuri. Kwanza hata shemeji yako akikuta baba sasa, wewe ndo shemeji? Unaambia ndo mimi. Blaza alikuacha? Unaambia ndio aliniacha. Aliniacha lakini ndo mimi. Unaenda kazini. Hata kama unauza maandazi, lazima mwanamke ujiamini. Uza maandazi, baadaye anakuta umefungua genge. Umejaza genge fulu. Anaambiwa tu, umemwona? Saizi hauzi tena maandazi yule. Anabonge genge. Kwa maana akiona hivyo kule, lazima nafsi yake yeye atajuta. Lazima atapata maumivu. Nimemwacha. Lazima atarudia tena mbinu ya kukurudia. Yaani kwanza anajuta kwa nini alikuacha. Lakini kama alikuacha unauza maandazi, basi wewe na maandazi ndo hayo, kanda mbili ndo zimechanika, zimekatika, sijui nguo unaivaa ieleweki. Usitegemee kama mwanamume atarudi tena. Mwanaume anaangalia na mwenendo wako, anaangalia na umejiweka weka vipi. Je, una thamani gani mbele yake? Akuta na mabadiliko kama haya, yeye mwenyewe kwanza hata kama kwa rafiki yake ataweza kumtumia. Hata kwa upande wa wanaume vile vile ipo hivyo. Mke wako kakuacha, pengine ulikuwa unasukuma mkokoteni. Basi jitahidi kujiweka thamani, basi tumia biashara nyingine ambayo hata mke wako rafiki zake wakikuona wanampelekea taarifa mke wako. Tumemwona shemeji bwana. Si alikuwa msukuma mkokoteni? Usitanie wewe. Sasa yupo kwenye magari ya Ubungo anakata tiketi. Au sasa anasafiri na magari. Sio vile uliomwacha, ulivyomwacha. Yule mwanamke naye atasema kwa nini nilimwacha mume wangu au mpenzi wangu? Lazima atakuwa tena na ile hamu afanyeje ya kukurudia wewe. Lakini basi kama ndo msukuma mkokoteni, basi huna ubunifu wa kusema ngoja ni kama kimia mbili nimepata nizalishe nifanye biashara fulani. Huna uzoefu huo. Huna ubunifu huo. Wewe upo upo tu. Usitegemee kama mwanamke atakurudia tena wewe. Anakurudia wewe na jinsi anajua thamani gani ambayo ulikuwa naye. Anasema ngoja nimrudie mume wangu au mpenzi wangu. Anajua pale alipokuacha kumbe una uwezo wa kutoka pale ulipo ukawa kiwango cha juu, sio pale tena kama alipokuacha. Na mwanamke tena ni hivyo hivyo. Kama ulikuwa muuza duka, upo kwenye duka la jumla, anajua kumbe mke wangu nimemwacha, kumbe bado anajiweza.
Katoka huku kaenda huku. Kama mwanamke ulikuwa huna gari la kutembelea, umenunua usafiri. Anakuona kumbe mke wangu ana akili sana. Nilivyomwacha nikajua atateteleka. Kumbe yupo juu, sasa nitembelea gari. Lazima taarifa atazipata. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya hata mpenzi wako akakurudia, taarifa. Unaweza ukawa kuna mashemeji wamekuzunguka, majirani wamekuzunguka, taarifa gani ambazo anapelekewa hadi akajihisi kwamba naweza nikamrudia mke wangu au naweza nikamrudia mume wangu. Kuna taarifa ambazo zinaweza zikampelekea mpenzi wako zikamfikia, kama sio shemeji. Kwanza inabidi taarifa zinamfikia kwa mtu ambao wa karibu sana. Anza kaa dada yake, anza kaa rafiki yake wa damu kabisa. Unaweza kuangalia kama ni story tu fulani nini, Lakini akampelekea taarifa akaambiwa kwamba nimemwona shemeji au kaka, wifi kwa kweli umemwacha bure tu. Wifi tabia zake moja mbili ni nzuri. Wifi kwa kweli hana tatizo. Kwa nini kaka umemwacha? Kwa nini kaka unafanya hivyo? Taarifa zako zilikuwa nzuri kwa wale ambao wapo majirani na wewe, au kwa mawifi zako, au kwa rafiki wa mume wako. Akipelekewa yani yule mume wako lazima atake asitake atakurudia. Maana taarifa zako toka kakuacha ni taarifa nzuri ambazo zinamfikia kule, na uhakikishe kabisa zile taarifa zinamfikia. Zitamfikia fikia vipi? Ndio hapo sasa uongee na mtu ambaye wa jirani, kama ni sio shemeji yako au ni wifi yako au ni mtu yeyote, ni shemeji, mtu yeyote ambaye unajua kabisa nikianza kwanza muonekano wako na stori zako ambazo unaziongea kwa yule ambaye mtu wa karibu, zikimfikia huyo umpe siku mbili, lazima atakurudia tu. Maana taarifa zako atazipata ni nzuri, za kufurahisha, sio mbaya. Sidhani kama yule mwanaume atashinda kurudia wewe, au mdada akisikia sifa zako wewe ni nzuri, sidhani kama atashinda kurudia mme wako. Lazima tu atakurudia. Lazima tu, yani zile sifa ambazo pale mtaani wifi zako, shemeji zako, unawapa stori nzuri na muonekano wako jinsi ulivyojiweka, hata wifi au mashemeji akuona, shemeji kweli hata kaka kamwacha basi tu, katumia sio. Mbona shemeji ipo 1 2 3 4. Kwa zile taarifa ambazo zikimfikia kule, yule anapata moyo wa kufanyaje? Kukurudia wewe. Kitu cha tatu ambacho unaweza kukifanya, mama au mdada au mkaka au mbaba. Kitu cha tatu, unaweza kumtumia mtu wa karibu sana ambaye yupo karibu yako wewe, ambaye anakupenda na yeye anakupenda. Sio kila mmoja unayemuona unaweza kumtumia taarifa kama hizo, hapana. Kuna wengine ambao hawakupendi na wamefurahi kama mwanamume kakuacha au mkeo kakuacha. Mtumie yule mtu ambaye wa jirani sana, ambao unajua ukiweza kumpa taarifa zako zitamfikia. Zitamfikia bila shida yoyote. Unaweza kumtumia ndugu yake ambao wa karibu sana, ndugu wa mpenzi wako, akiwa mdogo wake, akiwa kaka yake, yeyote ambao unajua kabisa mpenzi wako yupo jirani ni ndugu yake, unaweza ukamtuma, naomba pengine kama ukaniombee msamaha, au naomba nirudie, au unaweza kumwambia yani kitu chochote ambacho kabisa unajua kabisa huyu mtu ambaye namtuma aende kwa mpenzi wako, atamwambia kitu ambacho hata yule mpenzi wako akisikia atafurahi, ambacho kina maana. Na kule atakachomwambia bwana shemeji, nani shemeji tumekutana naye bwana, kanituma nije nikwambie 1 2 3 4 5. Hata mpenzi wako akisikia sasa, kumbe mpenzi wangu bado ananipenda, mpenzi wangu bado ananijali. Na kwa heshima yule mtu ambaye ulimtuma wewe akamwambia mpenzi wako, lazima atafikiria hivi kaja blaza kuniambia au kaja mdogo wangu kuniambia. Kwa jinsi alivyokuwa anaheshimu yule kaka yake, anavyomheshimu au anavyomheshimu mdogo wake, lazima atakurudia, hawezi kumkatalia, lazima atakubali, atakubali tu. Na sababu ya nne na ya mwisho, wanawake wengi wanaume zetu wanatuacha kwa sababu kuna mambo mengi ambao hatujajirekebisha, ambao walikuacha kwa sababu ya hizo. Kwa hiyo binti au mama lazima ujirekebishe, utambue kwa nini mume wangu mimi aliniacha, kwa sababu gani kaniacha, Mwanamke inabidi ujitambue. Mume wangu kaniacha pengine 1 2 3. Inabidi ujirekebishe. Kama ulikuwa muongeaji sana, basi ujirekebishe. Hata mashemeji zako pengine wakipita au majirani waseme kweli mama Jeni alikuwa muongeaji sana kwa mume wake. Unajua mabinti wengine au mama wengine wanaweza kaongea na mpenzi wake hadi wa nje wanasikia. Kwa ile picha unaonyesha kabisa wewe tabia zako ni chafu. Tabia zako wewe sio nzuri. Lakini kama utapunguza ile kauli ambayo ulikuwa naye mbele ya mume wako, ukajirekebisha, ukaongea kauli nzuri, hata majirani au shemeji zako wanaokuzunguka pale watampelekea taarifa, sema shemeji saizi kajibadilisha. Hata kwa upande wa wanaume, mwanamume kurudi huku ulikopo una gubu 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 hadi mke wako kakukimbia. Tabia zako mbaya ambayo kutoka umelewa ufika nyumbani kwako mke wako unampiga, unamfanya nini, unamfanya nini, mambo mengi mengi. Hapo mkijirekebisha hivyo, hata watu wanaowazunguka wanampelekea taarifa nzuri mke wako kwamba shemeji bwana kajibadilisha, sasa hata pombe anywi. Sasa akirudi kutoka huko hata matusi hana. Mke wako akisikia hivyo lazima atapata anasa, kwa sababu nimrudie nani? Mume wangu. Tabia ile mbaya kumbe kafanya kaibadilisha. Kaibadilisha baada ya kuona wewe umeshatoka pale, anaamua ngoja nijibadilishe, naweza mke wangu akanirudia. Au mwanamke ngoja nijibadilishe, mume wangu anaweza akanirudia. Kwa kuzingatia hayo, wafuatiliaji wa Tamtam TV, mnaweza mkarudisha wapenzi wenu, mnaweza mkarudisha wanawake zenu. Basi mjitahidi kuyazingatia hayo ambayo nimeongea, yatawasaidia ndani ya ndoa yenu kumrudisha mpenzi wako ambaye alikuacha. Mngezingatia hiyo kwa kweli, mtanipigia simu kwamba mpenzi wangu kanirejea au mke wangu kweli karudi. Naomba mzingatie hayo jamani. Karibuni sana Tamtam TV, nawapenda, nawapenda wote jamani. Sitaki kuongea na nyinyi.
Usisahau kusubscribe, like na comment.